Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kauli ya kusema insha Allah katika dua, kauli ya kusema insha Allah katika dua ni ipi? Hukumu ya mtu kusema insha Allah katika dua yake? Alijaba, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, la yanbaghi lilinsani idha daa Allah subhanahu wa ta'ala an yaqula insha Allah, haimpasi mwanadamu anapomwomba Allah azza wa jalla kusema insha Allah fi duaihi, katika dua yake, bali yazimu lmasala, bali akate moja kwa moja maombi yake, wa yuadhimu raghba, na atukuze kile anachokihitaji. Fa inna Allah subhanahu la mukriha lahu, kwa kuwa Allah hakuna kumtenza nguvu wa kumlazimisha katika jambo lake. Na Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Fawaada bil istijaba, akaahidi kuitikia maombi ya mja. Wa hina idhin la hajata ila an yuqala insha Allah, na wakati huo hakuna haja ya kusemwa insha Allah, lianna Allah subhanahu idha wafaqa al-abda lid-du'a fa innahu yujibuhu idha imma bimas'alatihi au bi an yurda anhu sharra au yaddakhiraha lahu yawm al-qiyamah. Kwa kuwa Allah azza wa jalla anapomwafikisha mja katika kumwomba yeye, basi lazima amjibu, ima kwa kumpa maombi yake au kwa kumwondoshea shari ambayo ilikuwa imsibu au kumwekea kheri yeye ya hicho anachokiomba siku ya Kiyama. Na imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqul ahadukum allahumma ighfir li in shi'ta allahumma arhamni in shi'ta falyazim almas'ala. Siseme mmoja wenu, ewe Allah nisamehe ukitaka, ewe Allah nirehemu ukitaka, basi na aazimie katika maombi. Waliyadhimu raghba fa inna Allah ta'ala la mukrih lahu. Sasa mtu anaweza akasema hivi, si imethibiti katika dua ya kuombewa mtu mgonjwa mtu anapomwenda kumwombea mgonjwa anasema la ba'sa bihi tahuru, la ba'sa tahurun insha Allah, au la ba'sa bihi tahur insha Allah. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, bala walakin hadha yudhhiru annahu laysa min babi ad-du'a, hii sio katika namna ya dua, wa innama huwa min babi al-khabar war-rajai wa laysa ad-du'a, ni katika mlango wa kutoa habari na matarajio, kwamba utapoa tu, Allah akipenda wewe unapoa tu, ni mtu kumwambia hivyo. Kwa hiyo imekuja katika sura ya dua, lakini inapitwa mipito sio ya dua, ni habari. Fa inna ad-du'a min adabi an yajzima bihi al-mar, wallahu a'lam. Kwa sababu dua katika adabu zake ni mtu kukata tamko la mkato moja kwa moja, wallahu a'lam wa ahkam. Kwa hiyo yale ambayo tunayafanya bwana, wewe mambo yatakuwa mazuri tu, usijali bwana, mtegemee Mola wako, inshallah mambo yatakuwa mazuri tu. Mimi nakuombea Allah kufanyia wepesi inshallah. Haya ni katika makosa, mtu anatakana aombe dua moja kwa moja bila kusema insha Allah.